Yanga leo imecheza mchezo wa kirafiki wa kujipima nguvu dhidi ya Fountain Gate na kushinda bao 2-1 ikiwa ni kwenye uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. Katika kujipima pumzi ya wachezaji wake, kocha wa Yanga Romain Folz amewataka Fountain Gate kucheza nao dakika 120. Akili ya Folz ni kutaka kupima vifua vya wachezaji wake kuhimili dakika zaidi ya 90 baada ya mazoezi yao ya pumzi na stamina. Mchezo huo ulikuwa na vipindi vitatu tofauti ambavyo vilivyogawanywa kwa dakika 40 kila kimoja. Yanga imekuwa kwenye mazoezi hayo magumu kwa wiki nzima ikianzia ufukweni na kisha kukimbia uwanjani kule kambini kwao Avic Town Kigamboni. Sasa kwenye mchezo huo kocha wa Yanga amekuwa akiwapa nafasi wachezaji wake tofauti, akiwapima kila kitu ambacho wasaidizi wake walikuwa wakirekodi mambo tofauti tofauti. Kwenye mchezo huo mabao ya Yanga yamefungwa na kiungo Aziz Andabwile na mshambuliaji Prince Dube, huku lile la Fountain Gate likifungwa na Kamara ambaye anafanya majaribio na timu hiyo. Yes, kwa hiyo hao ndo mambo jinsi ilivyokuwa hivyo. Hii ni Talent Media, langu jina Ali Swaleh Mshana. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bye bye.